Tunawasalimu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Today, Julianne and I are going to talk about trauma.
Leo mimi na Juni tunaongea juu ya kuteseka mawazo.
Back home in the United States,
Pale nyumbani Amerikani,
both Julianne and I are therapists.
sisi ni washauri,
We're licensed professional counselors.
wao ni counselors ambayo wako na cheti, wameruhusiwa na serikali.
So basically what we do is when people have emotional distress,
Wakati watu wako na shida ya kiakili, akili iko na kuumia,
mental distress, we help them find healing.
tunawasaidia wapate uponyaji.
But I want to say that it's not just our minds
Hii si tu kwa sababu ya akili peke yake
that work just by itself.
ambayo inafanya kazi peke yake.
Did you notice that when you stood up to stretch just now,
Unajua, wakati umesimama ili ujinyoshe saa hizi,
how that felt really good in your body?
umesikia vizuri sana katika maisha yako, mwili wako,
But it also cleared your mind a little bit.
hata inafanya akili yako ikuwe refreshed.
You took a deep breath,
Unapumua na nguvu
and that relaxed
na unapumzika, unasikia umepumzika kabisa.
and refreshed us. That's how God made us.
Mungu alituumba hivyo,
He commanded us to love him with all our hearts, minds,
alituamuru tumpende yeye na mioyo yetu yote, akili yetu yote
soul, and strength.
na nguvu na hata nafsi.
So he wants us to love him with our bodies
Anataka tumpende hata na miili yetu na mioyo yetu na akili zetu, na zote zinafanya kazi pamoja.
and our hearts and our minds, but they all work together. So when one is not well,
Wakati mmoja haiko sawa,
the other is not going to be well.
hata ile ingine haiko sawa.
So when in creation, as Gordon was just talking about,
Katika siku ya Mungu kuumba ulimwengu, vile ndugu Gordon amesema,
God formed us with his own hands.
Mungu alituumba na mikono yake yeye mwenyewe.
He formed Adam's body
Akaumba mwili wa Adamu kutoka kwa mchanga kwa mikono yake.
out of dust with his hands. That was his physical being.
Ilikuwa ni ile hali ya huu mwili ambayo ni halisi tunauona.
And then he breathed life
Alafu Mungu akapulizia pumzi ndani ya Adamu,
into Adam. And that made his heart beat
ile hali ya roho kudunda,
and created his mind and spirit and soul.
na akamuumbia mawazo na akili.
He created us to be in perfect communion
Alituumba ili tuwe na ushirika mzuri
with our minds, bodies, and souls,
na moyo wetu, akili zetu na nafsi,
with each other in marriage,
mmoja kwa mwingine katika ndoa,
and with him.
ana yeye, tuwe na uhusiano mzuri na Mungu.
But then sin entered the world.
Lakini dhambi ikaingia,
And then with sin, our bodies become broken and die,
na kwa sababu ya dhambi tukaanza kuvunjika miili na pia kufa,
and our hearts and our minds get broken as well.
na roho zetu na akili zikaanza pia kuvunjika.
So you see how we're made to be whole human beings.
Sisi tuliumbwa watu ambao wanatakiwa kuwa kamili kabisa,
But because of sin, bad things happen.
lakini kwa sababu ya dhambi mambo mabaya yakaanza kufanyika.
And sometimes traumatic things happen.
Saa ingine mambo ya kuumiza na kugonjesha akili inafanyika.
Does anyone have an idea about what trauma? Okay, Julianne's going to read some for us.
I want to read to you from Psalm 31,
Zaburi 31 nataka kusoma mstari wa 9 mpaka 16.
verses 9 through 16. This is David talking,
Huyu ni Daudi anasema,
and he explains to us in this passage
anatueleza katika hii sehemu tunaenda kusoma
very much what it feels like to be traumatized.
vile anavyohisi wakati akili imekuwa mgonjwa.
Be merciful to me, Lord, for I am in distress.
Bwana nihurumie kwa sababu niko kwa shida.
My eyes grow weak with sorrow, and my soul and body consumed with grief.
Moyo wangu unaumia, hata akili yangu na hisia.
My life is consumed by anguish,
Maisha yangu imezungukwa na mateso
and my years by groaning.
na miaka yangu kwa kuugua.
My strength fails because of my affliction,
Nguvu zangu zinaisha kwa sababu ya mateso yangu.
and my bones grow weak.
Mifupa yangu hata inakosa nguvu,
Because of all my enemies, I am the utter contempt of my neighbors
kwa sababu maadui zangu wote wamenizunguka
and an object of dread to my closest friends.
na mimi nimekosa marafiki.
Those who see me on the street flee from me.
Wale wananiona wananikejeli,
I am forgotten as though I were dead.
mimi nimesahaulika kama nimekufa.
I have become like broken pottery.
Mimi nimekuwa kama mtu ambaye kama nyungu imevunjika.
For I hear many whispering, terror on every side. They conspire against me and plot to take my life.
Wengi wananongonezeana, wanataka kuharibu maisha yangu, lakini kuna tumaini.
There is hope. But I trust in you, Lord.
Bali mimi ninakutumainia wewe Bwana,
I say, you are my God.
ninasema wewe ni Mungu wangu.
My times are in your hands.
Maisha yangu iko mikononi mwako,
Deliver me from the hands of my enemies,
nikomboe kwa mikono ya maadui zangu,
from those who pursue me.
kutokana na wale wanaonifuatilia.
Let your face shine on your servant.
Wacha uso wako uangaze kwa mtumishi wako,
Save me in your unfailing love.
niokoe na upendo wako usiokoma.
So that kind of gives you an idea of what it feels like
Hiyo inakupatia mawazo ya vile mtu anavyoteseka kiakili.
to be in despair, that feeling of despair.
Unakuwa katika hali hata ya kukufa moyo.
David talks about it affecting his soul and his body.
Daudi anasema ya kwamba mwili wake hata nafsi yake ilikuwa na uoga.
So today we want to talk to you a little bit about what trauma,
Leo tunataka kuwaguzia juu ya hiyo masumbuko ya akili,
or what we call post-traumatic stress disorder,
hizo stress za maisha,
what it does to our bodies and what it looks like in others.
vile hayo mambo ya akili na magonjwa ya akili inafanya na vile iko.
So trauma
Hii hali ya kusumbuka akili
is defined
inaelezewa kama
as a direct exposure or witnessing a life-threatening event
ni kushuhudia jambo ambalo linatishia maisha,
or emotional, physical, or sexual abuse.
ambayo inaweza kuwa ni kimwili ama kihisia ama hata kuteswa, kunajisiwa.
However, not everyone who experiences a traumatic event will be traumatized by it.
Kwa sababu ya hivyo, si watu wote wale wanashuhudia wataweza kuwa na hiyo shida.
What we know about how trauma affects our brains and our emotions and our bodies and our spirit even
Vile tunaelewa hiyo hali ya trauma, vile inaumiza roho zetu na miili yetu,
is that it occurs when we don't have somebody to walk along with us as an empathetic witness.
inakuja kama vile wakati hatuna mtu wa kutembea na sisi wakati tumepata shida kama hiyo.
So we're going to talk to you a little bit today about how you can be that for people that you support and serve.
Leo tunataka kuwazungumzia nyinyi muwe nguzo kwa watu ambayo nyinyi ni wachungaji, wale watu mna support.
So first, I kind of want to talk to you about how it affects us, our brains and our bodies.
Nataka kuwaambia vile inaumiza maisha yetu, hasa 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 akili na miili.
I want you to imagine that you're walking down the street and you see a lion.
Hebu fikiria wewe unatembea mjini alafu uone simba mbele yako.
What would you do?
Utafanya nini?
Run? Someone say run.
Mwingine atakimbia,
Fight, maybe?
mwingine ajaribu kukabiliana nayo,
Shout.
mwingine kupiga kelele,
Faint? Yes, exactly.
Yes.
mwingine atazimia saa hiyo hiyo.
Yes, so these are what we call trauma responses.
Hizo ndio hali utafanya wakati umekumbana na hizo shida.
When we encounter something that is dangerous,
Wakati umekumbana na mambo ambayo ni ya hatari,
God has designed our brains
Mungu ametengeneza akili zetu zifanye kazi.
to react. We don't even have to think about it.
Wewe hata utafikiria
So those are those three responses: fight,
hizo njia tatu ni za muhimu sana.
run, or shout, right?
Wengine watatoka mbio, wengine wataachilia nduru,
Or faint, as she said, which is freeze.
na mwingine atazimia hapo hapo saa hiyo hiyo.
And the cool thing about that,
Na kitu kizuri kuhusu hizo,
we don't get to choose which one we're going to do.
wewe hauchagui utafanya gani,
Our brain chooses for us.
akili yako inakuchagulia.
And the way that it does that is we have separate parts of our brain.
Na vile inafanya, sisi tuko na sehemu nyingi ya sehemu ya akili zetu.
So when you're all here, you're using the rational part of your brain.
Wakati uko hapa hivi unatumia sehemu ya mbele ya akili yako,
You can problem solve,
unaweza suluhisha shida,
feel empathy for other people,
unaweza onea watu wengine huruma,
control your impulses,
unaweza jicontrol, kuwa na kiasi,
and perform in ways that are organizational.
na ufanye mambo ambayo iko na utaratibu mzuri.
But that part of the brain
Hiyo sehemu ya akili
takes way too long to think about what to do in a dangerous situation.
inachukuanga muda mrefu sana kufikiria wakati umekumbana na shida.
So God designed the blood flow to that part of the brain to slow down
Mungu aliumba hiyo sehemu ya mwili ya ubongo ipate damu pole pole tu,
and go towards the part of our brain that reacts.
ambayo hiyo damu tena inatiririka mpaka mahali pa kufanya mambo.
This part of our brain is also the origination of our emotions,
Hiyo sehemu ni pia ni chanzo cha hisia zetu,
and it affects our body sensations.
na pia inaonyesha hisia na mili yetu vile inapata hisia.
So we call that, you get a visual, Amy's going to show us.
Tunaita hiyo ya.
So everyone take your hand.
Hebu kila mtu ainue mkono wake wa kushoto juu.
This is your downstairs brain.
Hapa ni sehemu ya akili yako.
This is where all your emotions are.
Hapa ndio zile hisia zako ziko.
That's your upstairs brain.
Sehemu ya juu ya akili yako.
Yeah, this thinking part, your decision making,
Hapo unaanza kufanya uamuzi.
right?
Hapa hii kidole,
Yeah. So when we're all normal and everyone's healthy and happy, right?
wakati tuko sawa, kila mtu hana ugonjwa, kila mtu ako na afya, tunasikia hisia zetu,
We feel our emotions, but our upstairs brains, our decisions are taking control.
lakini zile sehemu zetu za uamuzi zinachukua usukani.
But when fear sets in, amygdala, this is the amygdala, fear, anger, emotions, strong emotions,
Wakati uoga unakuja, uoga, ile hisia kali
it pushes like this. It flips your lid.
inafukuza hizo, inazifukuza.
So then your upstairs brain becomes offline.
Lakini hiyo hali yako ya hisia ya juu ya ubongo inakuwa sasa ni mteja.
And your emotions are all out there.
Na sasa hisia zako zote ziko kila pahali, sababu hisia ile sehemu ya hisia ni mteja.
So a healthy person has their upstairs brain like this.
Yule mtu ako na hisia nzuri, si mgonjwa, anakuwa hivi ama hajamaka.
In a trauma response,
Katika hali ya umekumbana na hatari,
which is a healthy response, your lid is going to flip.
itaanza kusukuma zile mawazo mbaya.
And that is how God designed our brains, right?
Mungu aliumba ubongo zetu namna hiyo.
So we can react and protect ourselves if needed.
Tunaweza fanya mambo ya kujikinga sisi
Now, after the danger has passed,
wakati hatari imepita.
the lion goes away.
Lion, simba ametoroka ama ameenda,
Our upstairs brain returns.
ile hali yetu ya ubongo ya juu inarudi,
Our body calms down.
mwili yetu inapumzika.
And we're able to think about that and say, whoa, that was close, but I'm okay.
Na tunaweza fikiria useme, karibu nikufe, lakini sasa niko sawa.
Now, sometimes
Lakini saa ingine
there are some really, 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 really awful things that can happen to people.
kuna mambo mengine ya hakika mabaya sana inaweza mfanyikia mtu.
It could only happen one time,
Inaweza fanyika mara moja
or they could be living in it, where it's happening all of the time.
ama inaweza fanyika mara kwa mara.
So when that happens, the upstairs and downstairs brain,
Hayo yakitokea, ile hali ubongo ya juu,
they don't operate the way they're supposed to.
hiyo sehemu ya ubongo ya juu haifanyi kazi vile inavyotakiwa kufanya kazi.
The downstairs brain grows,
Ile hali ya chini, ile sehemu ya chini ya ubongo inaanza kukua
and it becomes hard for people to regulate their emotions
na inakuwa ni ngumu kwa watu kuweza kujicontrol hisia zake,
because they feel like they're in danger all the time.
kwa sababu mara nyingi huyo mtu unakuta anahisi ako kwa uhatari kila wakati.
And this affects the mind and the body and the spirit in many different ways.
Hii inaharibu uhusiano ya mwili wako, ubongo na akili na nafsi.
And this can look like being really antsy, on edge, and keyed up.
Na hii inaweza fanya mtu hata anatetemeka sana.
What we call hypervigilance, which is looking for danger all the time.
Huyo mtu anaweza kuwa ni kama mtu amemaka kila wakati, anaangalia saa yoyote hatari inatokea wapi ahepe.
It can look like just numbness, feeling nothing.
Mwingine anaweza kuwa amemaka hata zaidi, amekufa moyo. Saa ni kama amezimia, huyo mtu ni baridi.
It can look like intense anxiety and fear.
Mtu mwingine anaweza kuwa kila saa ako na wasiwasi na ako na uoga mwingi.
It can look like angry outbursts
Mtu anaweza kuwa ni kama anataka saa yoyote kukasirika na kutoa hasira zake,
or breaking down and crying.
ama uvunjike na unalia kila wakati.
So as we know, as Amy spoke about in Genesis with the fall,
Kama vile tumesoma katika Mwanzo juu ya kuanguka kwa mwanadamu,
when sin entered the world, it changed everything.
wakati dhambi iliingia hapa ulimwenguni, iliharibu kila kitu.
And it dysregulated our brains and our bodies at times.
Zile mambo ambazo zinaweka wastani kadri ya ubongo wetu na mili.
So I have a question for all of you. Have any of you encountered somebody who displays these sort of characteristics?
Sasa mimi nataka kuwauliza mambo. Mshawahi kuona mtu yoyote hapo amehusiana na trauma, ama we mwenyewe ushawahi kuingia katika hali ya trauma
Yeah. Right? And so what we want to emphasize is that trauma is a real thing, and it affects our brains and our bodies.
Ile kitu tunataka kuwaambia ni kwamba hii hali ya ugonjwa wa akili ni kitu ya ukweli na inatuaffect sisi kila siku.
And although there is a spiritual aspect to it,
Hata katika, ingawa kuna mambo ya kiroho ndani yake,
sometimes it can be hard to tell the difference between demonic influence and somebody who's experienced trauma.
saa ingine inakuwa ni ngumu kufahamu mtu ambaye amepagawa na mapepo ama mtu ambaye amepata hii hali ya trauma.
Is there anyone here who has been able to, or has a situation where they could look at it and say, okay, I can tell the difference here?
Hapa kuna mtu yoyote ambaye anajua hii ni mapepo ama huyu ni mtu ako na shida ya kiakili?
So that's a really important thing
Hiyo ni muhimu sana.
that we need to be able to recognize what trauma looks like.
Tunatakiwa tuwe na roho ya upambanuzi ya kwamba haya ni mapepo ama huyu ni mtu anapitia shida ya akili.
So remember at the beginning when we talked about how people who are traumatized need an empathetic witness?
Wakati tulianza tulisema huyu mtu ambaye anasumbuka kiakili anataka mtu wa kutembea na yeye katika hiyo hali.
And that's how we're able to help and heal.
Na wachungaji, hiyo ndio njia tutaweza kusaidia na pia huyo mtu apone.
Amy's going to talk now a little bit about some of the protective factors for being traumatized.
Dada yangu ataendelea katika sasa hiyo sehemu ingine.
So you guys lead congregations.
Nyinyi ni wachungaji, mnaongoza washirika kondoo.
You're shepherds.
Nyinyi ni wachungaji.
And some of your sheep, all of your sheep are broken.
Nyinyi kondoo wenyu wengi wamevunjika.
More probably broken than others.
Wengine wamevunjika sana kwa sababu ya dhambi kuliko wengine.
Can anyone relate to that?
Sisi tunajua hivyo ya kwamba washirika wetu wengi wameogelea katika dhambi na wamevunjika kabisa, na wengine hata ni wako na stress. Ni kweli?
Yeah. So I understand it's hard. It's very difficult what you're going through.
Mimi ninaelewa kama mchungaji yale mambo unapitia ni magumu.
So as shepherds, as pastors,
Kama wachungaji
it's really important to ask people
ni ya muhimu sana kuuliza watu
what happened to you,
ilifanyikaje kwako.
not what's wrong with you.
Si uambie mtu ni nini mbaya na wewe, muulize ni nini inaendelea katika maisha yako.
So as shepherds, we need to come alongside people
Kama mchungaji ni lazima uje katika maisha ya mtu na ile hali ya huruma,
with empathy, with a listening ear,
na usikize sana,
with an attitude that is caring and nurturing,
na pia uwe na ile hali ya kujali na kujali sana,
right? And just acknowledging, just being with someone, acknowledging their hurt.
na unajua watu na unawafahamu kabisa mioyo yao.
We can't fix it,
Hauwezi tengeneza,
but we can be in community,
lakini tunaweza kuwa katika jamii,
encourage those who are broken to also find community,
tutie watu moyo, wale ambao wana shida waingie katika jamii,
safe community that brings them in,
jamii ambayo ni safe kabisa, ambayo iko na usalama mwingi,
that nurtures them and loves them, not judge.
ambayo itawalea, ambayo itawaleta karibu, si kuwahukumu.
Right. Yeah, okay. That will come and also point them to God. So,
Alafu kama mchungaji uelekeze watu kwa Mungu muumba wao.
right. And I know that you, in many of your communities, you're exposed to trauma on a daily basis.
Sisi tunajua ya kwamba kuna watu wengi sana wanapitia shida kila siku, kila siku, kila siku, si ni kweli?
We can't underestimate the effects it has on our bodies and minds.
Hatuwezi chukua hiyo kwa urahisi. Vile wewe kama mtumishi wa Mungu unapata hisia katika mwili wako, hata akili, ukikutana na shida za washirika na jamii. Si tuko katika jamii na tunakutana na shida,
especially to our children.
na sana sana hata kwa watoto wetu.
So I just want to encourage you
Nataka kuwatia moyo
that to surround yourself with people who are good listeners,
wewe ujizunguke na watu, sio wale wana mdomo mingi, wale wanasikiza sana.
that you can refer, right?
Alafu pia wewe unaweza ona watu wengine na uelekeze mtu wako na shida kwa mtu ambaye atamsaidia.
Build yourself around you a community that can help these people.
Wewe uwe katika jamii na ujizunguke katika wale watu wamekuzunguka, watu wa kusaidia,
Because you're a shepherd,
kwa sababu wewe ni mchungaji,
but you're shepherding on a higher level.
unachunga katika sehemu ya juu.
You have a lot of responsibilities.
Wewe uko na majukumu mengi kama mchungaji,
And so finding good elders and leaders in your congregations and in your communities.
na kwa sababu ya hivyo mchungaji, usifanye kazi zote, kazi zingine gawia watu. Kuna wazee wa kanisa, kuna shimanzi, kuna viongozi kanisani ambao watasaidia watu kanisani na katika jamii.
Who can create a safe space for healing for those who are traumatized.
Wewe ukuwe na kikundi ambayo itatengeneza fursa nzuri na mahali pazuri pa kuponya watu.
Right. So Would love if you have questions or concerns, because we have lots of time left.
Sisi tungependa kuuliza kama uko na swali ama uko na jambo la uko na wazo fulani unataka kuchangia katika hiyo hali ya ugonjwa wa akili, trauma. Tunajua trauma ni nini, tunajua vile watu wanapitia hizo shida. Kuna mtu ana swali? Mtu apeleke mic kwa ule tafadhali, na alafu kuna swali lingine ya wacha tuende kwa mic captain, peleke ule dada pale nyuma. There is a question there. Yeah, or a comment there.
Okay, my question is, can it cause to lose memory?
Yes. Yes. So there's a part of our brain that stores memories, and
Wakati mtu amepata hizi shida kama stress hivi, anaweza poteza, anaweza kusahau mambo, anasahau kabisa,
it sits right over our emotional part of our brain, the downstairs brain.
na hiyo iko juu ya akili zetu za hisia.
When people are traumatized,
Wakati mtu amepitia hiyo shida ya trauma,
that part of the brain shrinks.
katika hiyo sehemu ya ubongo inatingika,
And memories can become very fragmented.
na ile mambo ya kukumbuka mambo inaharibika kabisa,
And there's a couple other things that affect that.
na kuna mambo mengi ambayo pia inaharibu.
Another way that God has given us to protect our brain,
Njia zingine Mungu ametupatia ya kulinda akili zetu
it's called dissociation,
ni ile hali ya kutenganisha.
where we kind of separate ourselves and we don't feel like we're there.
Tunatenganisha, sisi tunajitenga na mambo,
And that can really affect memory.
na hiyo inaweza pia affect ile hali ya kukumbuka. Thank you. Thank you. There is another question, another hand here. Yeah.
Yeah, it's about comment about trauma. Mimi ni mmoja nilikuwa nimepitia hiyo hali.
He's saying he's one of the victims of trauma.
Yeah, nilikuwa kama tunaongea hivi
When we are talking like
because ya yale mambo nilipitia.
because of what I had undergone,
Nimelelewa katika hali ya familia ambayo haina uwezo.
I was born in a family that was very poor.
And wakati nilipookoka
When I got saved,
nikaenda mahali nikaanza kujua tu vile tutaweza kubadilika.
then I went somewhere to learn about the Word of God, how we can change, and also our family, how we can live.
Hapo hapo nikapata msichana mzuri,
I married a very beautiful girl.
lakini alikuwa wa tajiri
She was from a very rich family.
na tulikuwa tumependana sana.
We loved each other.
Sasa wazazi wakasema hapana, liwe liwalo,
The parents of the girl said, no, you can't marry
hatakaa na maskini.
our rich girl from our family, rich family, cannot be married to that poor, poor family.
Na kupitia kwa huyu upendo
And because of I loved this girl,
na nilitenganishwa na yeye,
I was forced to separate this girl, the love of my heart.
yeah, na tulikuwa na watoto wawili vijana.
Imagine we had even two children in that marriage.
Sasa niliponyang'anywa hawa watu niliingia kwa hiyo,
When my wife and the children were taken, I fell into trauma.
so I could die
I wished to die.
kana naigua iteyũragĩte ndikamone ndiyũrage.
I felt if I don't kill myself, I will not see my wife and my
Yeah, to hang myself. Yeah, to hang myself.
Yeah.
So nilikutana na watu kama hawa,
Then I got some therapists.
they helped me so much.
They helped me.
So upendo unaweza kufanya wewe uingie kwa trauma
Even love can make a young person to fall into trauma.
na watoto,
That is true.
And children,
then background of poverty.
even poverty.
Can make somebody.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu hayo yote nimeyapitia na niko na ujuzi.
But I thank God, I went through, now I can help somebody.
Sasa hawa wachungaji hao unawaona,
As pastors, as shepherds,
hata wao wengine wanakuwa kana hiyo
we sometimes fall into trauma.
juu ya huduma zao.
Yes, yes.
We even in our ministries,
Yes.
Unafanya huduma ina peak,
sometimes they can pick.
kunainuka mtu mwingine na anaipromosha,
Then there comes somebody
anapekua wote,
who takes away the sheep,
unaachwa peke yako.
fishing in our churches.
Nasikia kichwa kimeruka,
Now you are left with maybe 5 sheep members and you had 100. Now you can be traumatized.
unasikia uko na hiyo self denial.
Now you are in self-denial.
Sasa kuna mwingine tulikuwa tunaona na kunywa mihadarati
We had even a pastor who fell into faith and he started even abusing drugs
because of that trauma.
because of trauma.
So self denial inaweza kufanya uingie kwa hiyo.
When you have self-denial, you can go even into drug abuse.
And I was a victim of that.
And he was a victim.
So Mungu ni mkubwa.
Amen.
Thank you so much for sharing that story with us. He makes a lot of really good points.
And I just want to add to this story, thank you,
Nataka kuongeza kitu kuhusu hii hadithi.
that it's really important for you as shepherds to know when you're exhausted,
Ninataka kukuambia ya kwamba ni vizuri sana kujua wakati wewe umechoka, wakati uko chini,
when you're depleted, and when you're unhealthy,
na wakati wewe hauna afya nzuri, na wakati unahitaji msaada,
and when you need help. Because you can't shepherd
kwa sababu huwezi chunga kondoo na wewe ni mgonjwa.
from an unhealthy space. Right? So I applaud you for getting help.
Ninafurahi kwa sababu wewe ulipata msaada.
Yeah. And yeah, so.
Yeah.
And that speaks to some of the protective factors for trauma that we have as well.
Na hiyo ninataka kuguzia juu ya kujilinda kutokana na hizi magonjwa ambazo tuko nazo.
Connection and community.
Connection, kuwa na watu na pia kuwa katika jamii,
Spirituality.
mambo ya kiroho, maisha yako na Mungu ni muhimu, kumtegemea Mungu
Relying on God, right? And learning to rely on each other, right?
na pia kutegemea na kutafuta msaada wakati unahitaji.
And seeking help when we need to.
There is a pastor here.
Yes. Thank you for having come all the way from US, I don't know, US or Canada, to Africa here in Kibera to teach us all about trauma. What I want to know from you is that you find that we have some people who commit what we call suicide, or they drink poison, or others, they come up when they are fathers or parents or leaders in the church or pastors, they come up and mess about. When it's a wife, she comes to her house and destroy all the things. I want you to clarify to me, is it all that it's all about the trauma that drives them to do that, or it is sort of a disease that is part of these people that are destroying these things or drinking poison? You know, within a second, somebody is nowhere.
Thank you.
He has committed suicide. So,
Thank you. Thank you. Thank you so much. And he is talking about those people who are traumatized. They go to an extent like a husband killing the wife and the children or doing something very serious. Yeah.
And that does happen, unfortunately.
Hiyo inafanyikanga na ni mara mingi na ni kweli.
We see it a lot, and it happens a lot.
Tunaona ikifanyika wakati mwingi.
So oftentimes that goes hand in hand
Hiyo inaenda moja kwa moja na
with addiction to substances.
ile hali ya Ya kutumia mihadarati.
People oftentimes want to drink or take drugs
Watu wengi wanakulanga, wanatumia madawa hata wengine kisiri,
to numb the pain because they don't want to feel the grief and the pain.
kwa sababu hataki kusikia ile kuvumilia ile uchungu, anataka kuilea hiyo uchungu.
And it can be really hard and heavy when people are in such despair.
Na saa ingine inaweza kuwa ngumu na ngumu sana wakati watu wako katika hiyo hali ya kukufa moyo,
And it is a disease.
na ni ugonjwa,
But they do need help.
wanataka msaada.
And even people who are suffering from disease have to pay consequences for that.
Na watu ambao wanapitia hiyo magonjwa wanapitia hali nyingi,
And it also has consequences that reach the families and the communities as well.
na matokeo yake inapitia hata katika mazingira na watu wengi.
And there are a lot of reasons why people would do something like drink poison or commit suicide.
Kuna sababu nyingi watu wanakunywa sumu na wanajiua ama kuua,
But they're doing it because they want to escape.
lakini wanataka kuponyoka, kuepuka zile shida.
When life feels so painful and hopeless,
Wakati mtu anasikia maisha ni machungu sana na hana uwezo,
that sometimes sounds like the only option they have.
anaona mimi tu niko na njia moja, kujiondoa uhai.
Does that answer your question?
Hiyo imekujibu swali. Asante. Yeah. We come back to
I think there's an important other thing that causes trauma to pastors. When you have really difficult people in your church that purport to be Christians and over time traumatize you. And pastors, I have a friend that studied with me. He has brain cancer. And one can't say this is the cause of it, but from 15 years ago up to about 8 years ago, he was in a church where I sort of witnessed from a distance this happening, where he was victimized severely. And he got cancer in his left frontal cortex, where he's a thinker, he's an absolute, this is the way he functions. So in that part of his brain, he got a severely blastoma, a very aggressive cancer. Praise God, he is actually on his way to recovery. They took it out and disappeared.
Amen.
This is a miracle.
Amen.
But yeah, it's...
Yeah.
Oh, sorry.
I wanted you to finish, then I come Yeah.
Are you still...
Anasema hivi ya kwamba mchungaji, unaweza pata shida ya akili wakati washirika, uko na washirika wabaya, washirika wanajifanya ni Wakristo lakini si Wakristo, wanakukula kichwa, wanaweza fanya hata upate ugonjwa. Iko rafiki yake mmoja huko nyumbani alipata brain cancer. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya washirika. Lakini saa hii kwa kufikiria sana, ya anatumia upande mmoja wa ubongo, upande wa kushoto, na saa hii tunamshukuru Mungu kwa sababu huyo rafiki yake anaanza kuinuka. Amen.
Did you
No, you have...
want to say that?
Yeah, through. Yeah,
Oh, you were just getting a comment.
Yeah, but actually, about the trauma that comes from your ministry, wife, pray.
I didn't know if you Oh, yes, yes, yes.
Yeah.
And it's hard to do. You need more sometimes than just pray, right?
Maybe I must say there's a time that you must say, I must get out of that.
Yeah. Yes.
One must look after your health and have mentors, people around you that you can trust.
Yeah. Kama vile anasema ni kwamba wakati umepata shida kama hiyo, kama mtumishi wa Mungu unahitaji msaada. Kuna watu ambao wewe unaamini, watu wa Mungu watakusaidia.
And yeah, you have to put your foot down and say no to dysfunctional behavior.
Na pia Uombe Mungu na pia uweke mguu wako chini kidete, usimame kidete, useme mimi hizi tabia sitaki.
Or you have to go for your own sanity and your own safety.
Na ama uhepe kanisa kwa sababu ya msaada wako na afya yako.
So we just have one more thing to say before we finish up. Thank you so much for your questions and comments and everything. But I want to hand it over to Amy, but thank you.
Na kuna kitu moja tu tunataka kusema, na anataka kushukuru sana kwa sababu ya muda wenyu na kutusikiza.
Thank you very much.
Asanteni sana.